Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, siku za kuwakera zinazidi kuongezeka na hii leo ni siku nyingine ambayo klabu ya Simba ina msemo wake ule, wanasema kwamba tunawakera. Wanawakera wakina nani? Sisi hatujui, wao ndio wanajua na mashabiki wao. Huenda ukawa unaelewa, unaweza pia ukatoa maoni yako hapo chini ukasema tu kwamba Simba ni wakina nani hao wanaowakera. Lakini pia kumbuka, tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa siku ya leo dhidi ya Gwambina. Nikuombe tu kuwa tayari kusikiliza taarifa hii na huenda ukafahamu pia na kikosi ambacho kinakwenda kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hii leo. Uongozi wa Simba umesema kuwa leo mbele ya Gwambina FC itatoa burudani na kuwapa furaha mashabiki watakaojitokeza uwanja wa Mkapa. Leo Septemba 26, Simba itakuwa na mchezo dhidi ya Gwambina ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zote mbili kuhitaji kupata pointi tatu muhimu. Ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa kila kitu kipo sawa na wanahitaji kutoa burudani na kupata pointi tatu ndani ya uwanja. Tunahitaji kutoa burudani na kufanya vizuri kwenye mchezo wetu ambao tutaingia uwanjani. Tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini tunahitaji pointi tatu. Viingilio ni vile vile vyenye radha ile ile, shilingi 3,000 mzunguko ni kero kwenda mbele. Sambusa za kwenda mbele. Wamesema wameongeza wachezaji. Kitu kingine wameahidi kuonyesha ushindani mkubwa, mashabiki wajitokeze kwa wingi, amesema. Simba inashuka uwanjani ikiwa imeshinda mechi mbili mbele ya EF kwa ushindi wa mabao 2-1 na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Biashara United, sare moja ya kufungana bao 1-1 mbele ya Mtibwa Sugar. Gwambina imepoteza mechi mbili ikiwa ni ile ile ya ufunguzi dhidi ya Biashara United iliyopoteza kwa kufungwa bao 1-0. Ilifungwa pia na Ruvu Shooting bao 1-0 na mechi yake ya sare ilikuwa mbele ya Kagera Sugar, ilikuwa ni sare ya bila kufungana. Sasa twende tuangazie kikosi ambacho kinatarajiwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa siku ya leo dhidi ya Gwambina. Kikosi hiki ambacho kinakwenda kukera leo. Golini ni Aishi Manula. Kutokana na kiwango bora ambacho anazidi kukionyesha, kocha Sven van de Broek anazidi kumwamini kwenye eneo hilo, hivyo Aishi Manula anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye eneo hilo la ugolikipa. Beki nambari 2 kulia pembeni anakwenda moja kwa moja kuanza Shomari Kapombe. Kiwango bora, cross zake safi, ndicho ambacho kocha Sven van de Broek anazidi kumwamini. David Kameta huenda kwa sasa ikawa ni ngumu kupata kwenye eneo hilo kutokana na ubora wa Shomari Kapombe. Nambari 3 kushoto pembeni Mohamed Hussein Tshabalala. Kipaji hiki ndani ya Tanzania na ndani ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala si beki wa kawaida, ni beki mwenye uwezo wa hali ya juu, kiwango chake bora. Beki nambari 3 bora kwa sasa kwa upande wa Tanzania, Mohamed Hussein Tshabalala anakwenda kuanza kwenye eneo hilo moja kwa moja. Mechi zote tatu ameanza, hii leo tena anakwenda kuanza kwenye hiyo nafasi. Nambari 4 Pascal Wawa. Tangu arejee ndani ya Simba tumeona Simba ndiyo imepata clean sheet, hivyo itakuwa ni ngumu kwa kocha Sven van de Broek kumuondoa kwenye eneo hilo kwa sababu tayari wanatengeneza combination nzuri kwenye eneo hilo la ulinzi na beki Joash Onyango, Mkenya huyu ambaye wanamuita mzee, lakini anafanya kazi yake kweli kweli. Ndiye ambaye anakwenda kucheza nambari 5 kwa siku ya leo, Joash Onyango, kiwango bora, beki bora, mwenye nguvu, mwenye ana uwezo wa kucheza mipira ya kichwa, hivyo anakwenda kuanza kwenye eneo hilo. Nambari 6 Jonas Mkude.
Ni mchezaji ambaye yuko slow, lakini kile kitu ambacho anakifanya uwanjani ni kipenzi cha mashabiki, ni kipenzi pia kwa kocha Sven van der Broek. Kiwango chake bora kinakwenda kumwanzisha moja kwa moja kwenye eneo la kiungo, huku akisaidiana na Mzamiru Yasin ambaye atacheza nambari 8 kwa siku ya leo. Mzamiru Yasin mechi 3, magoli 2, pasi moja iliyozaa goli. Hivyo ni ngumu kwa kocha Sven van der Broek kumweka nje Mzamiru Yasin kwa sababu ndiye ambaye ameipa mafanikio zaidi klabu ya Simba kutokana na hiki ambacho anakifanya. Kiungo wa pembeni namba 7 kulia anakwenda kucheza Luis Miquissone. Amerejea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, assist 3 ndani ya mchezo mmoja. Ni ngumu sana kwa mchezaji kukifanya kitu cha namna hii. Hivyo Luis Miquissone anakwenda kuanza kwenye nafasi hiyo. Mwana Msumbiji huyu Luis Miquissone tayari kwenye kikosi cha taifa tumemuona pale cha Msumbiji. Kiwango chake bora kinakwenda kumwanzisha kwenye kikosi hii cha leo. Hivyo Sven anazidi kumwamini kutokana na kile ambacho anawapa Simba. Kiungo wa pembeni winga ambaye atakuwa anacheza kwenye nafasi mbili tofauti leo ni Clatous Chota Chama ambaye atacheza nambari 11 kwa siku ya leo. Kiwango chake bora magoli 2, pasi moja kwenye mchezo uliopita. Kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini Clatous Chota Chama. Hakuna ambaye afahamu uwezo wa Clatous Chota Chama, kiwango chake bora hiki ambacho kila siku anazidi kuonyesha. Leo kocha Sven van der Broek anakwenda kuwaamini moja kwa moja washambuliaji wawili. Tunamuona John Raphael Bocco, mchezo uliopita hakuwepo kutokana na kadi mbili za njano ambazo alizipata kwenye michezo iliyopita. Hivyo mchezo wa Biashara United hakuweza kupata nafasi. Hivyo hii leo anashuka kwenye kikosi hicho cha Simba ambacho tunakumbuka mchezo wa kwanza dhidi ya EF aliweza kufunga goli. Hivyo kocha Sven van der Broek anamwamini kwenye eneo hilo. Mshambuliaji wa mwisho ambaye atacheza kwenye mchezo huu ni Meddie Kagere ambaye ndiye ambaye anapewa nafasi ya kuanza kwenye mchezo huu. Kiwango bora alichokionyesha kwa mchezo uliopita, kocha Sven anazidi kumwamini kwa mchezo wa leo. Nirejee kikosi kama haujasikiliza vizuri ili uelewe ni kikosi gani ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Gwambina. Golini Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Pascal Wawa, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Mzamiru Yasin, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Jonas Mkude, nambari 9 John Bocco, 10 Meddie Kagere, 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kukera siku ya leo. Jina langu naitwa Chicharito Jeiara na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.